Tupo na MAPANCH BMB kutoka Wanene Entertainment baada ya ngoma yake ya My Love featuring MARIOO kupigwa copyright claim na MARIOO na kuondolewa kabisa kwenye mtandao wa YouTube. Leo amekuja kutupa story ya sababu gani zilizojitokeza mpaka MARIOO kuifuta pale YouTube.
Me and you, my love, my love, love. Me and you, my love, my love, love. Me and you, my love, my everything. Me and you, my love. Me and you, my love. Me and you, my love.
Yeye alivyoniambia kwamba hiyo kazi ya haifeel na kama haiko kwenye vibe yake, kiukweli nimeipokea vibaya, ni sikupenda kwa sababu tayari nilikuwa nisha shoot video, nishaweka uwekezaji mkubwa kwenye kazi yangu ile, unaona bana. So nilichoamua kufanya, nikaamua tu ni stick kwenye msimamo wangu kwa sababu management yangu ilikuwa tayari na plan na ile project. Kwa hiyo ilibidi nisimame kwenye msimamo wangu, nikaachia ngoma yangu vizuri tu, unaona bana, na vitu kama hivyo. So ilivyotokea vile, jamaa ndo akaenda kuiclaim kutaka kuishusha, ambapo pia sikupendezwa nayo kwa sababu I mean, yani vitu vyote ambavyo vimetokea, hustling zangu ambavyo naanza safari yangu na vitu vyote ambavyo navifanya, na mimi hata yeye anajua kwa sababu wote tumetoka kwenye familia za kimaskini, unajua. Afu ghafla tunaona mtu anataka kurudisha nyuma kama kwa style ile ambavyo tungeweza kuongea, ambavyo yeye kwa hashiki simu, hakuna connection nzuri ya kimawasiliano mpaka yeye kufikia hatua ya kufuta content ile kwa sababu ambazo ni za kitoto, sababu sioni kama ni utu uzima ambavyo ameutumia, sababu kama angekuwa na busara angetumia tu busara vitu vikaenda sawa, lakini kusema sijui muonekano sijui kizamani sijui vitu kama ingekuwa ni hivyo basi hata nyimbo za kina Tupac zingekuwa zinafutwa, nyimbo za kina Juma Nature zingekuwa zinafutwa, sababu wanavyoonekana zamani na sasa hivi ni vitu viwili tofauti na vitu kama hivyo. Na ukizingatia sio nyimbo ya zamani, ina miezi kama 8 ilikuwa hiyo video toka tuishoot, miezi 8 sasa, na ilichelewa kwa sababu yake, unaona. Sio kama mimi ndo nilipenda kuichelewesha, umeona bana. Nilikuwa natengeneza EP, imenikuta kwenye plani yangu ya EP. EP haitengenezwi siku 2 3, utachukua muda. Album, kuna watu wanatengeneza album mpaka miaka 2, mwaka mmoja, unaona. So sio kitu ambacho kilichukua muda mrefu hivyo ambavyo nafikiria. Nafikiri tu ni hofu ambayo yeye kama hivyo alikuwa anasema hajapenda anavyoimba, sio ambavyo ameandika mashairi yake, lakini mashabiki wamependa zaidi kitu alichokifanya yeye. Na nimeona yani mashabiki wengi ambavyo wamepokea ngoma, clip nyingi ni za sehemu za MARIOO alichokifanya. Ina maana watu wamependezwa na kitu chake. Yeah, baada ya vile mimi nikaona nirudishe ngoma yangu kwa sababu aliclaim kama alidoubt mambo ya haki miliki, I mean kama yeye ndo mwenye hiyo kitu kaishusha sio vitu gani. Yeah, sasa na mimi ndo mwenye kitu yangu, kwa hiyo ilibidi nipambanie kuirudisha kazi yangu. Kaongea na distributor wangu Ismail Sasa, nikaongea na management yangu tuangalie swala hili kulisolve nini. Kweli jambo letu likafanikiwa kurudi kama vile mmeona nini.
MAPANCH pia ametuchana ushikaji wake na MARIOO sasa hivi ulivyo baada ya ngoma hiyo kurudishwa YouTube. Je, ni bifu bifu au vipi?
Hamna jipya mnauza sura, kakosa sponsor amechunda, tafuta insta makiki kiki, bwana misasi nitoke vipi?
Na nafikiri sidhani kama ananikubali, yani sijui kama ananikubali kwa sababu kama ameamua kufuta kazi yangu ambayo ndio ugali wangu, mtu ameamua kucheza nao, ni kuchezea ugali wako, si ndio? Na maana ni mtu ambaye hanifeel, pengine mimi ndo nimeona hivyo, kwa sababu kama angekuwa ni binadamu angenicheck tu vitu vikaenda kibinadamu, lakini kama ameonyesha ile roho ambayo ameonyesha, sidhani kama ananikubali, sijui. Lakini siwezi mlazimisha nikubali, yani hiyo siwezi, kwa sababu yani siwezi tu kumlazimisha mtu kwamba mimi Mnyamwezi au mimi niko sawa, niko ni ambavyo yeye ananiona siko sawa. Kwa hiyo inabidi tu niendelee na vitu vyangu. Yani hajaniumiza na wala sijaumia, na hata ikitokea yani hanikubali kama akionyesha kama hivyo, yani hainiumizi zaidi tu inanipa confidence ya kuendelea kufanya vitu vyangu, na sina muda wa kumuaminisha mtu kwamba mimi ni noma sana au labda mimi ni mwaminifu sana au mimi ni mkosefu sana. Niendelee tu na mambo yangu. Mwisho wa siku nishakuwa mimi, yani ni mimi hapa, hamna mtu mwingine. Nikifeli nimefeli mimi, watu watanicheka tu, mwana kafeli. Nikifanikiwa watu watasema da, tuone matunda yake na vitu kama hivyo, si ndio? Maisha ni yangu.
Big shout out mwanangu, nipe tano.
Binafsi sana bro.
Umejifunza nini sasa kutoka kwa MARIOO mpaka Jinako na kazi yako hii ya Jinako? Leo ni siku ya 4 kama sio ya 5.
Yeah.
Unaona namna ambavyo watu wamekupokea, feedback zinarudije mtaani na tutegemee nini kutoka kwako, na unazungumziaje Jinako kuwa naye kwenye ngoma moja?
Yeah, G Nako kushiriki kwenye kazi pamoja kiukweli nimejifeel baraka sana kwa sababu ni mtu ambaye ninamsikiliza toka nikiwa home kwa mkoani nini, si unajua nikiwa natoka shule nasikia vibes za G Nako mpaka leo ameishi kwenye career yake. Nimemwona ni mtu ambaye anashirikiana na vijana wapya, unaona, na kila siku anaonekana mpya kwa sababu ya hiyo spirit ya kushirikiana na vipaji vipya vinavyotokea. Ni mwana ambaye yuko open kushauri, unaona nini ufanye kibiashara na vitu kama hivyo. So G Nako kufanya naye kazi nimejifeel sana, niko comfortable kinoma, ni hata kuiongelea project yangu kufanya kazi naye, sababu ni mtu ambaye ameniinspire kwenye game yangu na career yangu nzima. So kazi yetu nafikiri mnaiona na inafanya vizuri alhamdulillah, lakini juu ya kutokea hivi kama kilichotokea kufutwa tusahau. Haiwezi futwa. G Nako hana roho hiyo. G Nako mtu safi sana, wewe ni mshikaji ambaye ana support vipaji vipya. Kwa hiyo ni da, usifikirie kwamba litatokea tena hilo swala. Haliwezi tokea, na nimejifunza kwa sababu hivi vitu jua watu wengine wanachukulia kishikaji. Mtu anaweza taka kufanya kazi na wewe akataka kuvibe, mwanangu hii kazi yako kali, naomba niweke verse, afu ukachukulia kishikaji, kumbe vitu inabidi zifuate taratibu kama za kimikataba na vitu kama hivyo. So vitu kama hivyo nimejifunza, next time haitatokea tena vile.